Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa wilaya ya Songwe Mheshimiwa Solomon Itunda amefunga kikao cha wadau wa elimu mkoa wa Songwe ambacho kimeshirikisha shirika la UNICEF na viongozi wa mkoa wa Songwe, akimwakilisha mkuu wa mkoa Dr. Francis Michael, ambapo lengo la kikao hicho ni kupanga mikakati ya pamoja ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya ujenzi wa miundombinu ya elimu pamoja na kuhamasisha kuwarudisha shule watoto waliokatisha masomo yao kwa sababu mbalimbali.
Mradi huu sasa unaenda kuisaidia nchi yetu, unaenda kuisaidia mkoa wetu wa Songwe, lakini pia pamoja na wilaya zetu. Mmesema kwamba tuna watoto 77,000 ambao hawapo mashuleni, hawakuweza kuwepo mashuleni kwa sababu mbalimbali, na tunashuhudia vitendo vingi vinavyojitokeza mkoa wetu wa Songwe vinavyohusiana na mmomonyoko wa maadili. Tunaamini pasipo na shaka kwamba kuna uwezekano mkubwa wa vitendo hivi kutokana na changamoto ya watoto hawa kuwa nje ya mfumo wa elimu. Ninaamini kwa kushirikiana kwa pamoja, mradi huu tukautekeleza kwenye wilaya zetu zote za mkoa wa Songwe, tunaenda kutokomeza changamoto hii ya mmomonyoko wa maadili katika mkoa wetu. Ninaamini tunaenda kupambana na ubakaji na ulawiti, lakini pia na wizi na ujambazi katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Songwe. Kwa niaba ya wakuu wa wilaya wenzangu, naomba niahidi kwamba mradi huu tunaenda kuusimamia kwenye wilaya zetu kwa kushirikiana na viongozi wa kata, vijiji mpaka vitongoji. Nina matumaini makubwa muda mwingine tutakapokutana kwenye kikao kama hiki, tutazungumzia idadi ya 77,000 ya watoto ambao wako nje ya mfumo wa elimu watakuwa ndani ya mfumo wa elimu. Lakini mwisho nimpongeze sana mwasilishaji pamoja na wenzako, dada yangu Sangiwa, Mungu akubariki sana, umewasilisha vizuri. Kipindi tunasoma kule mashuleni huwa tuliambiwa na walimu wetu kuna wale wanaitwa slow learner na active learner. Kwa uwasilishaji wako hata slow learner atakuwa ameelewa mpango huu kwa kina. Lakini mwisho, kwa umuhimu, naomba nitumie fursa hii kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa, Katibu Tawala wa Mkoa, kwa namna wanavyoendelea kutuongoza vyema katika mkoa wetu, kubwa zaidi kutupa hii fursa.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.